Raila kuingia pale, hakuna kitu chochote katika zile vipengee 10 kitafanyika. Wacheni niwaambie ule ukweli. Nothing is going to happen. Ule conman ameingia pale kwa maji yeye binafsi. Usidanganywe na mtu, ule mzee ameenda pale kujali mtu mwingine pale.
Point of information, Mr. Speaker, sir.
Hakuna mtu mwingine ameenda kujali pale baba. Ameenda kujijali yeye na maslahi yake mwenyewe na wale viongozi wenzake ambao wanamuunga mkono.
Point of information, Mr. Speaker, sir.
Conman. Huyu mzee unajua ni conman bwana. Tuambiane leo kweli. Mzee amekuwa conman bwana. Tuambiane leo kweli. Hakuna vile vijana wali agitate for good governance tarehe 25 mwezi wa 6 wakitaka utawala mzuri, Ruto akafuta kabineti yote. Baba akaona mwanya akaitwa, akina Kalonzo akakataa, yeye akasema anaingia, na vijana wamekufa sasa wako mamochari. Sasa wameshikana ati sasa saa hii kuanzia sasa ndo tunasomewa vile vipengee 10. Vile vipengee 10 ni kati ya zile vitu amekuwa akisukumwa na Gen Z, tuelewane, lakini hajatimiza Ruto. Raila kuingia pale, hakuna kitu chochote katika zile vipengee 10 kitafanyika. Wacheni niwaambie ule ukweli. Nothing is going to happen. Ule conman ameingia pale kwa maji yeye binafsi. Usidanganywe na mtu, ule mzee ameenda pale kujali mtu mwingine pale.
Point of information, Mr. Speaker, sir.
Hakuna mtu mwingine ameenda kujali pale baba. Ameenda kujijali yeye na maslahi yake mwenyewe na wale viongozi wenzake ambao wanamuunga mkono.
Point of information, Mr. Speaker, sir.
Ndio, toa information.
Mr. Speaker, sir, it is remorseful
Kariuki, leo una elimu kabisa.
and serious absurdness kuita Raila Odinga conman when the person he stands here to support us, Kalonzo Musyoka, has been a leader even before Raila Odinga became a leader, and it is completely dead politically.
Na ndo mimi ndo nachoma leo.
So if they cannot nourish their own leader, it is madness to call our leader a conman. He has never conned him, he has never conned his family. Thank you.
When I say a conman and is a politician, I mean he's a political conman, for your clarification. And I insist, I'm talking to high minds. If you are a low mind, you will not pick up what I'm saying. I'm talking to high minds. Raila Odinga is a political conman. Alikuwa na Moi 1997. Alikuwa na Kibaki 2007. Alifanya handshake na Uhuru Kenyatta 2017. Nielezeni, after every handshake ya Raila, did things get better? Maisha ilikuwa mazuri ama kulikuwa worse?
Yes, they got better.
Tuambiane ukweli.
They got better.
Did anything get better?
They got better.
Juzi 2017 kulikuwa na get better?
They got better.
If they got better when we were heading to the election of 2022, unga ilikuwa pesa ngapi?
250.
Thank you. Umejijibu. Is that better or worse?
It is better. I can tell you why.
250 is better.
I can tell you how it was better.
Was 250 better?
I can tell you how it was better.
Kuwa objective vizuri, usiongee tu kutaka kuonekana kwamba unani challenge, lakini ukweli ni kwamba Raila baada ya handshake things did not get better.
He's getting us. Yes, he's getting us. Let him talk to the parliament.
Things got worse.
Bwana Spika, patie mheshimiwa kwa floor amalize mwingine.
Amalize, niache nimalize.
Acha amalize.
Sasa mimi nasema hivi, namalizia hivi. Baba na Kaongo, Baba na Kaongo wamesaini tiketi moja ya kwenda nyumbani 2027. Tulikuwa tunasema Ruto ni one term. Sasa it has been confirmed Kaongo ni one term. Na sisi kama Gen Z tunawapeleka wote nyumbani, wapende wasipende, wanaenda nyumbani.
Hamna uwezo. Hamna uwezo.
Hakuna story nyingine ambayo tunaongea hapa.
Hamna uwezo. Hamna uwezo.
Umenielewa? Wacha nimalizie.
Hamna uwezo. Hamna uwezo.
Amalizia.
Hawana uwezo.
Wacha nichagie bada.
Maoni yake wacha amalize.
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie.
Tutamjibu.
Wakati mtu ananiambia mimi hatuna uwezo, wakati wacha nimalize, wacha nimalizie.
Mada lakini atakuchangia. Changia. Acha amalize.
Wacha nimalizie.
Mheshimiwa, acha amalize, tutamjibu.
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie, wacha nimalizie. Mimi nataka mtu yote ako na intellect anionyeshe. Na wapatie homework wale anasema hatuna uwezo. Munipatie uwezo wa vile katika hii map ya Kenya, munionyeshe mahali Ruto atapata kura za kumkalisha kwa hicho kiti tena 2027.
Waambiwe.
Nimemaliza. Nimemaliza.